Kutoka mkoani Iringa, hii ni ripoti ya Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Umoja wa Vijana UVCCM mkoa wa Iringa wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Arnold Mvamba, katika kuadhimisha miaka 45 ya CCM wamefika katika kituo shikizi cha shule ya msingi Unyangwila na kupanda miti sanjari na kuchangia kiasi cha shilingi 240,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Akizungumza na wananchi wa kitongoji cha Unyangwila, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa Arnold Mvamba amesema wameamua kufanya shughuli hiyo ikiwa ni sehemu ya vijana hao kuunga juhudi za rais kwenye sekta ya elimu sanjari na kuwataka wananchi hao kuitunza miundombinu iliyopelekwa na serikali katika kitongoji hicho.
Tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Kuna ujenzi wa vyoo hapa, tumeona Mheshimiwa mbunge amechangia, lakini na sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunamuunga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tutachangia shilingi 240,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Na ndugu zangu wananchi, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tutashirikiana na nyie mpaka ukamilifu wa vyoo hivyo. Tunzeni miundombinu hii kwa ajili ya watoto wetu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kalenga Shakila Kiwanga anasema kukamilika kwa kituo shikizi cha Unyangwila kutakuwa mkombozi kwa watoto wa kitongoji hicho, kwani watoto hao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda shule iliyopo kitongoji kingine.
Kwa maana hiyo kituo shikizi kitakuwa ni msaada mkubwa sana. Tuna watoto wadogo, maanake tunaanza na awali darasa la kwanza. Watoto walikuwa wanatembea mwendo mrefu sana, wanatembea jua lao, mvua yao, lakini sivyo tu, hata kiulinzi, kwa sababu kuna kapoli, ulinzi wake ulikuwa mgumu sana. Kwa hiyo tunakuwa na mashaka, mtoto huyu wa kike akitembea sehemu peke yake mdogo, usalama unakuwa mdogo, lakini sio wa kike tu, siku hizi hata wa kiume.
Eleonora Mwakalundwa ni afisa elimu kata Kalenga, anaeleza adha walizokuwa wanakutana nazo watoto hao kuanzia ngazi ya awali hadi darasa la 7.
Watoto walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 7 kwenda kufuata elimu, na ni kuanzia ngazi ya awali mpaka darasa la 7, kitu ambacho kwa kweli ni changamoto. Barabara mmeona ni changamoto, lakini kuna sehemu kuna pori na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo shida kubwa ilikuwa pia ni dropout kwa watoto, utoro kwa watoto, na wakati mwingine kwamba kama hakuna mkakati mzuri wa chakula shuleni, ilikuwa ni changamoto kwa watoto hasa kwenye mahudhurio.
Ikumbukwe kuwa kituo shikizi cha Unyangwila kimejengwa kwa fedha zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, fedha za Uviko 19, huku wananchi wa eneo hilo wakishiriki nguvu kazi ikiwemo kuchota maji, ambapo leo UVCCM mkoa wa Iringa wamechangia ujenzi wa vyoo sanjari na kupanda miti kwenye eneo la shule.